Kumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, wakati huo akiwa makamu wa rais, Jumamosi ya katikati ya mwezi ilikuwa ni Jumamosi ya mazoezi, na yeye ndo alikuwa champion wa eneo hilo. Sasa tumeamua sisi kama wilaya ya Geita kuendeleza dhamira njema ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutenga siku moja kila mwezi kufanya mazoezi ya pamoja, na siku hiyo tumeamua kuiita Geita Fitness Time. Kwa hiyo itakuwa ni Jumamosi ya kila katikati ya mwezi. Hii Jumamosi ya leo ilikuwa ni utangulizi tu ili walau kuweza kutangaza. Kwa hiyo ninaambiwa hapa na kamati ya kwamba Geita Fitness Time inayofuata itakuwa tarehe 18 ya mwezi wa 5. Hiyo ndio itakuwa Geita Fitness Time ya wakati huo. Sasa hapo hapo ni wahoji. Tuko tunatafuta t-shirt maalum ya kuitumia. Hapa mimi nimevaa sample tu. Nataka ni wahoji. Hii itatufaa kuwa t-shirt yetu ya Geita Fitness Time? Wana Afrika waseme ndio. Sasa tutazichapisha hizi za kutosha. Baada ya hapo kamati itatupa utaratibu namna ya kupata ili tuwe pia na vazi maalum ambalo tutalitumia kwa ajili ya Geita Fitness Time. Jambo la pili, tutakuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi kila Jumamosi kwa wale ambao watapenda. Kila Jumamosi. Sasa jukumu hili la mazoezi kila Jumamosi tunaliacha kwa Geita Jogging Club. Hao ndio tunawachia zoezi hili, wao watakuwa wanatupa ramani ili walau wale ambao miili yao iko vizuri, kila Jumamosi tunashirikiana na Geita Jogging ili kuweza kulea dhamira ya ufanyaji wa mazoezi ndani ya wilaya yetu ya Geita. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi hilo kubwa kuliko. Kamati hii inaandaa kitu kinaitwa Gold Geita Fun Run. Kutakuwa na mbio za hisani ambazo zinaandaliwa siku maalum ambayo tutaileta Tanzania ndani ya wilaya yetu ya Geita. Tujipigie makofi mengi sana. Tunaileta Tanzania ndani ya wilaya yetu ya Geita. Tutawaalika watu mbalimbali waje kukata upepo ndani ya wilaya yetu ya Geita, na siku hiyo itaitwa Gold Geita Fun Run. Watatuambia kilomita ngapi, kama ni 10, kama ni 5, na kwa sababu ni fun run, basi sisi wengine kamati mtaturuhusu tutumie hata mbinu za kivita. Naweza nikakimbia nikaweka bodaboda katikati, nikapanda nikakaribia mwisho kule, ili walau niwe wa kwanza, kwa sababu niwaambie wananchi wa Geita, yani ole wako, maana siku hiyo mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa. Ole wako ukimbie uwe wa kwanza wakati mkuu wa mkoa yupo, au uwe wa kwanza wakati mkuu wa wilaya. Ukiona unakaribia mwisho, subiria viongozi tuje tukupite, ili walau sasa tuweze kupata sifa ya kwamba tumeshiriki vizuri kwenye mazoezi. Michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni upendo pamoja na amani. Kwa tunaandaa Gold Geita Fun Run. Lakini kubwa zaidi, haya mazoezi ya kila katikati ya mwezi tutakuwa tunahama, tutakuwa tunafanya usajili mapema pale ambapo tunataka kwenda kufanya mazoezi nje ya wilaya yetu ya kipande hiki cha Geita mji. Kuna wakati tutakwenda kufanya mazoezi Geita DC kule, labda tunakwenda kufanyia mazoezi Nkome kule, tunakwenda mapema tunafanya mazoezi. Baada hapo tunakwenda kule Ziwani kidogo. Kuna muda tutakwenda walau Katoro kule, tunaenda kuweka base Katoro. Hapa Geita tuna kila fursa, magari tunayo. Kwa ni swala la kuamua. Leo Geita Fitness Time itafanyika Katoro. Tunakutana mapema hapa kama ni saa 9 usiku, mabasi tunayo ya kutosha ndani ya mji wetu. Tunaondoka tunafika Katoro, tunafanya mazoezi, tunamaliza warm up. Baada ya hapo tunakaa tunafanya katafrija kadogo ka kufurahisha jamii. Niwaambie, hapa duniani tunaishi huku tunaishia. Kwa lazima ujenge utamaduni wa kuishi pale unapoendelea kufanya nini? Kuishia. Hakuna kitu kibaya kama unaishia haujawahi kufurahia maisha. Kwa lazima tuishi wakati tunafanya nini? Tunaishia. Kwa hiyo tutageuza pia Geita Fitness Time iwe ni siku ya furaha kwa kuchagua maeneo mbalimbali ya kuweza kufanya mazoezi. Ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa sukari. Lakini haya yote yanatupelekea jambo kubwa sana ambalo ukilipata unakuwa uko kwenye wakati mgumu sana, kupooza mwili. Ili tuondokane na madhara hayo, jambo pekee ni kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi. Lakini kubwa kuliko mazoezi, yanachangamsha akili, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutenda, uwezo wa kufanya maamuzi kwa haraka unawezekana pale ambapo akili yenyewe imechangamka. Na kuchangamsha akili ni pamoja na kufanya mazoezi. Nilipofika, kwa kweli, kwa kushirikiana na wenzangu, nilianza kuona vikundi mbalimbali vinafanya mazoezi.
Kila mmoja kwa nafasi yake, huku wanakimbia kimbia, unaona jeshi la polisi wanakimbia, magereza wanakimbia, na vikundi mbalimbali vinakimbia, ikiwepo Geita Jogging.
Na imani pamoja na hamasa zako na namna ulivyotuelekeza tuendelee kutoa hamasa, basi wananchi hao wamepata nafasi ya kushiriki. Lakini jambo la tatu ni wapongeze na kuwashukuru wanageita kwa kushiriki. Lakini kama ulivyosema, sisi kwenye sekta ya afya tumepewa dhamana ya kusimamia afya za wananchi wa nchi yetu, lakini kwa Geita tumepewa dhamana ya kusimamia afya za wanageita. Na katika vitu ambavyo wizara yetu ya afya kupitia waziri wetu Ummy Mwalimu, lakini ndani ya mkoa wetu chini ya jemedali wetu Mheshimiwa Martin Ruben Shigela, mkuu wa mkoa wetu, wameendelea kutuelekeza kuhamasisha wananchi kujitokeza kufanya mazoezi, kwa sababu kidunia inaonyesha sasa magonjwa yasiyoambukiza yameendelea kushika kasi, na hata sisi ambao tunapata nafasi ya kuwahudumia watu kwenye vituo vyetu vya huduma tumeona katika magonjwa 10 yanayoongoza ndani ya Geita na ndani ya nchi, ndani yake wapo ambao wana presha ya kupanda kwa maana hypertension, wapo wenye ugonjwa wa kisukari, wapo wenye ugonjwa wa kansa, zipo ajali ambazo zinatokea kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo ukiranki yote kwenye magonjwa 10 yapo magonjwa yasiyo kuambukiza. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wananchi wa wilaya ya Geita na mkoa wa Geita kwa ujumla kuchukua nafasi hii kufanya mazoezi. Mazoezi yana faida nyingi. Moja, yatakufanya uwe fit. Mbili, yataimarisha kinga ya mwili wako. Tatu, yatakupunguzia hata umri. Usipofanya mazoezi kuzeeka ni kugusa tu. Sasa mheshimiwa, nafarijika zaidi ya 80% ya hadhira yako leo ni vijana, 20% ndio sisi wengine wazee. Kwa hiyo vijana hawa waliopata nafasi ya kufanya mazoezi leo, kama walikuwa wanasomeka kilomita 30, sasa zitasomeka kilomita 25. Jipigieni makofi. Na wale ambao wana kilomita 40 na zaidi kama sisi wengine, tutarudi kwenye kilomita 35. Lakini na improve performance ya masuala mbalimbali. Haya yote ni faida ya mazoezi.
Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana kuboresha mazingira hayo, lakini pia nyie kama wasimamizi mna jukumu pia la kuhamasisha umma. Kwa hiyo kazi hii umeianza vema katika wilaya yetu ya Geita. Naomba tumpongeze tena sana mkuu wetu wa wilaya. Mganga mkuu ametaja faida nyingi sana. Sisi mahitaji yetu ili ilani ya Chama cha Mapinduzi itekelezwe ni lazima watu wawe na nguvu na afya nzuri ya kuweza kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hapa tunapozungumza sisi karibia wote kwenye ofisi yangu tumefika hapa. Tunaye mzee wangu Kimwaga pale, nyosha mkono, mnaweza mkaona kwa umri wake, lakini naye ameamua kujitokeza hapa ili na yeye kupunguza zile kilomita mganga mkuu alizozisema. Lakini ninaye mama yangu katibu wa jumuiya ya wazazi Mama Rema Mtawala yule pale, pamoja na umri wake naye amekuja kidogo kupunguza kidogo kilomita ili walau tuhakikishe ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Ndugu zangu wana Geita, nitoe wito, mambo haya yana faida kubwa sana katika miili yetu. Yapo magonjwa ambayo yanaambukizwa, lakini yako magonjwa ambayo hayaambukizi. Na mimi shida yangu kubwa sana kwa wanageita ni ugonjwa unaitwa sukari. Ukinywa soda, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unaambiwa ili soda moja iishe sukari yake ni lazima utembee kilomita zisizopungua 14 ili ile sukari ya soda iishe. Kwa hiyo kwa siku kinywa soda mbili ina maana una kilomita 20 na ngapi? Na 8. Je, tunazitimiza hizo? Sasa muda huu ndio muda ambao tunapunguza kidogo zile sukari ambazo zipo. Kwa nitoe wito tuendelee kujiunga na kadri ambavyo mtakuwa mmetuelekeza. Sisi Chama cha Mapinduzi tutaendelea kushiriki kwa kishindo kuhakikisha kwamba tunatengeneza taifa imara na nguvu kazi ya kutosha Geita ili ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iende kutekelezwa.
Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro.